Raha ya kuogelea baharini ni kuingia ndani ya maji kujua wale samaki wako vipi.
Mm.
Ile ndio beauty ya bahari.
Mm.
Sana kupiga mbizi.
Ikiwa utapiga piga pia maji huko juu hakuna maana, kwa sababu wewe hata
Mm. Ni kukera mawimbi tu bure, unakera mawimbi.
lakini raha ya kuyaona na kutizama ulimwengu na kusema subhanallah, kuna Mungu kaumba, basi ni kuona yale maajabu alikuwa ndani ya bahari.
Mm. Mm. Mm.
Hebu jaribu tu kule feri muone ndani ya bahari kuna maajabu gani, ndio mtajua.
Ah, kuna miujiza.
Kule Lamu kuna mahali kunaitwa Shela, opposite yake kidogo jina limetoka.
Mm.
Kuna jabali ndani ya bahari limetiwa tiles, halijatiwa na mtu lakini lina tiles
Mm. Mm.
Sana.
ndani ya bahari na mpaka upige mbizi ndio utaliona.
Ah,
Ndio jua Mungu muumbaji. Sasa lakini
Najua Hussein Miji atanikumbusha sasa hivi hapa kwa TikTok.
zimenunuliwa wapi hizo tiles?
Na
Manake Wahindi za tiles ziko Kenya. Mm.
jabali zima limepigwa tiles na hakuna siku ile jabali limeonekana, maanake maji hata yakipungua
Mm.
bado iko chini.
bado liko ndani ya mpaka upige mbizi ndo kaliona. Miujiza hiyo.
Ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wah.
Na ukitizama hata wacha hilo
Nimekumbuka inaitwa Raskitau.
Mm.
Mm.
Ndio.
na ukitizama hata ukitizama katika kihistoria, kuna miji yalikuwa ni miji lakini yakadidimia yakazama,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
na waweza ukafika chini ya maji ukakuta kulikuwa na mji mzima, ni nyumba, mapalas, kila kitu mzima iko ndani ya maji.
Mm. Ndio. Eh.
Sasa kusema hawa watu walikuwa nani waishi?
Mimi niliona katika Natural ya kwamba kulikuwa na sehemu ilikuwa ni bahari,
Mm. Mm.
Yeah.
alafu bahari ikaondoka.
Mm.
Sasa ni mashimo na mashimo na mashimo makubwa, alafu kumemea miti hapo
Eh. Mm.
Hata waenda mbali,
mahali hakutembewa. Mm.
kuna mahali kwaitwa Galileo.
Mm.
Mhm.
Katika miongoni mwa utabiri kwa Nabii Isa kuja
Mhm.
Mm.
ni miongoni mwa ile kukauka.
Aha.
Ni pia katika historia na katika utabiri ambao ulioko katika nini.
Mm.
Mm.
So all in all, swala linakuja hapa Mwangaza,
Mhm.
Mm.
Mhm.
tunazungumzia Meru,
Ndiyo.
shida iko wapi?
Mimi kiangalia shida kwa yule mama, kusema la kweli, sisemi kwa baya, naomba samahani kama nitakuwa nimekwaza mtu yoyote.
Mhm.
Yule mama na kiburi fulani na hambiliki. Yule mama na kiburi na hambiliki.
Mm.
Niliangalia makosa ya kwanza, mimi nikamtetea kabisa, nikamtetea tena sana.
Mhm. Ndiyo.
Mara pili hivyo hivyo nikamtetea, kasema hawa Wameru wana wivu na huyu mama, lakini Wameru hawapendi upumbavu, Wameru hawapendi ujinga bro.
Mhm.
Kuna vitu viwili Mmeru usimtanie.
Ndiyo.
One, kuhusiana na biashara yake.
Ah. Ndiyo.
Namba two, kupitia maendeleo ya pale anapokaa.
Mhm.
Wameru ni wapambe sana.
Mhm.
Ukienda pale Meru utajua Meru anaishi vipi, kwa sababu karibu wote na mashamba miraa wanajiweza, wanajielewa, lakini huwezi kujifanya mkubwa kupita kichwa wanaume.
Mhm. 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 Mm.
Nimekuja gundua ile barabara aliyotengeneza akaipatia jina la bwanake, unaona, mpiga gita, akaambiwa wewe utaondoka.
Eh. Eh.
Sasa ukiondoka hii barabara si bwanako tu, unaona, toa hilo jina hapo.
Eh.
Kwa nini usipatie hadhi ya kitu fulani hapa Meru? Hiyo ni ya kwanza. Mama alikaidi.
Mm.
Inasemekana ufujaji wa pesa, mama anatumia kama nini hela za kaunti kwa miradi yake binafsi, na anakanywa lakini hasikii.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Kuna mahali imefika hata wale wa ma MCA wakipeleka mswada fulani mahali hausikizwi.
Mm. Mhm.
Hiyo ndo malalamishi wako nayo.
Mhm. Mhm.
This round mama atakwenda nyumbani.
Mhm. Daktari, wewe pale unapoishi pale, ile barabara ukipita inaitwa nini?
Kadenge Joe.